Yeah, mambo vipi mwana Bongo Info, nikukaribisha tena kwenye chaneli hii kwa ajili ya kupata tetesi za usajili, lakini kwa leo nakwenda kukusogezea habari kuhusiana na usajili wa klabu ya Yanga. Unachotakiwa wewe ni kubonyeza alama ya kengele unapo subscribe kuhakikisha haupitwi na taarifa zetu zote. Yes, wakati Yanga ikiwa inafanya usajili kimya kimya, lakini usajili wa uhakika huu ni wa mshambuliaji huyu kutokea katika klabu ya Medeama bwana. Si mwingine ni kutokea huko Ghana, Jonathan Sowah. Na usajili huu umekuwa ni usajili tishio, maana huyu mshambuliaji ni mshambuliaji hatari ambaye anatajwa kujiunga na wanajangwani hao. Lakini ni usajili ambao GAMONDI ameweza kufurahia sana na ameukubali na kuupitisha kwa 100%. Ni kwamba GAMONDI amekubali uwezo wa mshambuliaji huyu Jonathan Sowah kutua na kuitumikia klabu ya Yanga ili kuhakikisha tu wanafikia malengo kama walivyoweza kuyafikia msimu uliotamatika, hasa wao wakiwa wameipania sana ligi ya mabingwa barani Afrika. Wanatamani waweze kufika mbali sana na kutimiza malengo. Hivyo GAMONDI amefunguka mengi sana kuhusiana na mshambuliaji huyu Jonathan Sowah anayetokea klabu ya Ghana mwenye umri wa miaka 25 bwana. Sasa rasmi Jonathan Sowah amekusha kudondosha wino katika klabu ya Yanga. Kinachosubiriwa tu ni utambulisho wake. Tegemea kuona makubwa sana yanayofanyika kutoka kwa mchezaji huyu. Tayari GAMONDI akiwa kama kocha mkuu ameshapitisha usajili huu na ameukubali zaidi, akiwa anaamini mshambuliaji huyu anakuja kuongeza kitu katika klabu ya Yanga bwana. Je, wewe unamuonaje mchezaji huyu Jonathan Sowah? Anastahili kutua pale Yanga au ni vipi? Dondosha komenti yako hapo chini kwenye alama ya komenti na usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha tu next time unapata taarifa kwa wakati. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.